Imetoa nyenzo zaidi ya kikundi cha wanawake wanaojishughulisha na ushonaji kutumia shanga. Kikundi hiki cha mradi huu ulianzishwa mwaka 2016 unanuia kuwawezesha wanawake kujitegemea. Aidha, wanawake wa kikundi hiki wana ndoto na matumaini ya kuanzisha kampuni itakayotengeneza mapambo na kutoa mafunzo ya ushonaji shanga kwa wanawake wengine.
Yeah, we normally train them on banking, on of course, bookkeeping. We train them on the very many entrepreneurship skills. Of course, we even tell them to go for procurement opportunities that are within our reach. Our county has vast. So we normally tell them to go further and apply for those procurement opportunities. Yeah. As county government, our mandate is to make sure these cooperatives do their work according to the set bylaws. They were registered as cooperative in the year 2018. We were able to give them startup kits. That is, we gave them tents for hire. We also gave them 50 chairs. We also gave them a public address. They normally hire and generate income out of that. Earlier I said they operate in different, they normally operate different businesses. But the kind of activities they normally do is one and the same. They do similar activities.
Group tulianza, tunataka tu hii group tuwe na group kubwa, alafu tupate tutengeneze kitu, tuwe na jina mzuri Barwako Weavers Society, hata kama tunatarajia hata awe company, lakini bado tunasukuma tu, bado hatujafika kiwango, lakini tunajaribu kuendelea vizuri. Ya ile ya chai na chakula hii naye nini basket ambaye mtu anaenda soko ama akitembea kwa safari, mtu anaweka nguo anaendea naye na even hata hiyo kidogo kidogo. Saa zingine hata kuna wakati hata tulitengeneza nyirinyiri tuliunda, sasa ikawa tu ukame imekuja, sasa ng'ombe yote ziliisha na mbuzi yote na hakuna mnyama mzuri, kidogo tukakoma, lakini bado tunatarajia na mambo ya steering tumejifunza hata hiyo. Sasa tukaanza kutengeneza hii na tuko na order ambaye wanachukua na 1500 mtu akimaliza hii training. Sisi ingine tulijifunza kwa online. Unajua watu wengine wamesoma, ingine tumealika watu tukafanya contribution, tumelete watu wakatufunza.